CS Sfaxien ya huko nchini Tunisia ambayo itacheza mchezo wake wa tatu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika hapa nchini Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Simba Sports Club imewasili hapa nchini Tanzania ikitokea huko nchini Angola ambako ilienda kucheza mchezo wake wa pili hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos do Maquis ya pale nchini Angola.
Hawa ni maofisa wa kikosi cha CS Sfaxien ambao wanatoka pale Angola ambako walienda kucheza mchezo wao dhidi ya Bravos ya pale Angola siku ya juzi, na tayari wamewasili hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba ambao utachezwa hapa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 15 Disemba 2024.
Na moja kwa moja baada ya kutamatika kwa mchezo huo, CS Sfaxien wakaamua kuja moja kwa moja mapema katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo wa tatu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Wameingia full dose, na kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba hao wamesafiri kutokea Angola ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Bravos do Maquis ambapo kule walifungwa, walipoteza mchezo kwa mabao 3-2, lakini wamesafiri moja kwa moja kutoka Angola mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo mwingine wa Simba dhidi ya Simba Sports, na ikumbukwe wanakipiga dhidi ya mnyama Simba Sports ambaye tayari ametoka kujeruhiwa kupoteza mchezo
Hii mchezo huo utachezwa tarehe 15 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni siku ya Jumapili na leo ikiwa ni takriban ni tarehe ya 10 Disemba 2024. Tayari wamekwisha kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wao huo ambao watacheza dhidi ya wapinzani wao Simba ambao wako kundi moja katika michuano hii ya kombe la hili la shirikisho barani Afrika.
ambao ametoka dhidi ya Constantine. Kwa hiyo hii ni mechi muhimu kwa Simba Sports, lakini mechi muhimu kwa CS Sfaxien ambao nao pia wameamua kurejea hapa
Baada ya kutua katika dimba hili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni mengi ambayo yameendelea, wakibishana milango huku na kule, mara watoe hichi, mara watoe kile, mara wafanye hivi, mara wafanye vile, lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote, basi wamekwisha kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na kujipanga kwa ajili ya mchezo wao huo watatu wa kombe la shirikisho barani Afrika.
yale yote ambayo wanatakiwa kuyafanya, hususan kuweka alama.
Unaona ni wachezaji baadhi wa timu hiyo kama ambavyo umeona baada ya awali kule kupita maafisa wao kadha wa kadha, lakini hawa ambao wanapita sasa hivi ni wachezaji baadhi wa klabu hiyo ya CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Rimoi TV tupo kwa ajili ya kukuletea update zote za kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa soka.
Hiyo tutawakuja.
Endelea kubaki na sisi, endelea kusalia na sisi kwa ajili ya habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni kunako anga la kimichezo.
Au imekaa kina semaji la Sfaxien.
Mbona semaji anazunguka humo humo ndani?
Semaji aeleka shati hamna pale, wajanja wanaangalia, si wanajua kuna vitu hao wauni hawa. Ah, hiyo michezo wanaielewa. Umeona anachokifanya yule jamaa? Umeona yule jamaa anachokifanya?
Amefanya kitu gani bwana? Anakuwa mbele ya
Wachezaji wao warefu.
ambao wengi
Mwongeleshe hai.
Sports Waarabu wengi wameshakuja na wakapoteza. Kwa hiyo wanahitaji kuingia kwa tahadhari, na ikumbukwe hawa wamewasili hapa Simba Sports wakiwa wametoka nusu saa mbele, yani Simba wamesafiri kutoka kule Algeria, lakini hawa
Nimekwambia mwongeleshe Salva.